Tumeamua kufanya mkutano huu mkubwa wa lengo la kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ni mwenyekiti wa kwanza mwanamke tangu Chama cha Mapinduzi kianzishwe mwaka 1977. Katika kipindi cha miaka miwili uongozi wake amefanya kazi nzuri ya kusimamia na kuimarisha ustawi wa chama chetu. Ameongoza chama kwa kufuata katiba na taratibu. Ameimarisha demokrasia ndani ya chama na juhudi zake za dhati za kuifungua nchi yetu kwa kuwaletea Watanzania wote maendeleo yasiyomilithika kwenye kila sekta. Hongereni sana. Hongera zake sana. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, UWT tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia imara kama mkuu wa nchi na kutuletea mafanikio makubwa ndani ya chama na serikali, mafanikio ambayo yamepelekea chuo chetu cha kimataifa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kumtunuku udaktari wa heshima, na hatimaye sasa dunia nzima tunamuita Daktari Samia Suluhu Hassan. Hongera sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, aidha UWT tunampongeza sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza CCM kama mwenyekiti na kuhakikisha serikali anayoiongoza ya Chama cha Mapinduzi inasimamia usawa wa kijinsia, ambapo katika uongozi wake wa takriban miaka miwili sasa wanawake wengi wenye uwezo wamepata fursa ya kuwa sehemu ya vyombo vya uamuzi. Juhudi zake zote hizi kuwainua wanawake zimepelekea kwa upande wa wanawake wa bunge kuongezeka hadi kufikia asilimia 37 mwaka 2022 kutoka 21.5 ya mwaka 2005. Wanawake wakuu wa mikoa wameongezeka kutoka asilimia 10 mwaka 2005 hadi 23 kwa mwaka 2020-2022. Wanawake wakuu wa wilaya asilimia 19 hadi 25 mwaka wa 2022, ambapo pia kwa upande wa wanawake mawaziri hadi mwaka huu wamefikia wanawake 9 katika baraza lako la mawaziri kutoka wanawake mawaziri 4. Lakini vile vile tuna majaji kama alivyokwisha kuzungumza waziri wa TAMISEMI, tuna majaji wengi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, kipekee leo katika mkutano huu maalum wa UWT, wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi tunayo furaha kuona katika uchaguzi huu wa chama mwaka huu 2022 chama kikiwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kimeamua kutenga asilimia 30 ya nafasi za wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, yaani NEC, kwa ajili ya kugombea wanawake. Haya ni mapinduzi makubwa mno katika ajenda ya usawa wa kijinsia katika uongozi kama ilivyosisitizwa na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025. Katiba yetu ya chama na katiba ya nchi, haki za binadamu pamoja na maridhiano mbalimbali ya kikanda na kimataifa ya usawa wa kijinsia ambayo nchi yetu tumesaini. Na ndiyo maana kupitia mkutano huu tumeamua kukutunuku tuzo ya usawa wa kijinsia kwa kutambua na kutekeleza kwa vitendo usawa wa kijinsia kuanzia miongoni mwa mapendekezo kuanzia ndani ya vyama vya siasa, jambo ambalo pia ni miongoni mwa mapendekezo ya kikosi kazi alichokiunda Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya masuala ya demokrasia. Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa mdau mkubwa wa usawa wa kijinsia katika uongozi wake na siasa tangu 1995 aliposhiriki mkutano maalumu wa Beijing, akiwa kwenye nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali na hata sasa akiwa rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. UWT tunampongeza sana na tunajivunia kuwa na rais mwanamke wa kwanza tangu tupate uhuru kwa mwaka 1961, rais ambaye hamung'unyi maneno linapokuja suala la usawa wa kijinsia. Vitendo vyake vinazungumza na kwa sauti kubwa. Hongera sana mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na wanachama wenzangu, naomba kutumia fursa hii kusisitiza pia uchaguzi umeisha.
Sasa sote tuwe wamoja, tuvunje makundi, tujenge chama chetu kama ambavyo tumeelekezwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa 10 wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania tarehe 28 mwezi wa 11 2022, pamoja na hotuba ya kufunga mkutano mkuu wa CCM wa 10 jana tarehe 8 mwezi wa 12 2022.